Miongoni mwa majina yanayotajwa zaidi nchini ni viungo wawili wenye uwezo mkubwa ambao ni Richard Boadu anayekipiga kwa miamba ya soka nchini Ghana, klabu ya Asante Kotoko, pamoja na bwana mdogo Bobosi BYARUHANGA anayekipiga katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Hawa wote ni viungo wakabaji wenye uwezo mkubwa na ni miongoni mwa nyota tegemeo kwenye vikosi vyao. Na leo kupitia watafiti wetu waliobobea katika soka, tunakuletea tofauti kati ya Richard Boadu pamoja na Bobosi BYARUHANGA. Utofauti huo ndio utatupa majibu ni nani bora zaidi kati ya miamba hii ambao wote walizisaidia timu zao kutoa ubingwa. Ila kabla sijaendelea, ningeomba kwanza usubscribe kisha bofya alama ya kengele, kwani kuelekea dirisha dogo tutakuwa tukikusogezea habari za uhakika kwa ushirikiano na waandishi wenzetu nchini Ghana. Tofauti kati ya Bobosi BYARUHANGA na Richard Boadu kiufundi. Tofauti ya kwanza ni majukumu uwanjani. Licha ya kwamba wote ni viungo wakabaji, lakini wanatofautiana kidogo katika kutimiza majukumu yao. Kwani Bobosi BYARUHANGA hufanya kutawala eneo hili pekee. Yaani huyu huzunguka maeneo ya katikati zaidi akitengeneza muunganiko na walinzi wake zaidi na kulinda ukuta wake. Wakati mwingine kwenye build up hushuka zaidi chini karibu kabisa na walinzi na kuunda utatu kati yake na walinzi wake, hivyo kuwapunguzia mzigo mabeki wake katika kazi ya kujilinda. Kwa Boadu yeye hutawala maeneo mawili. Kwanza eneo la kati mbele ya walinzi wake pamoja na maeneo haya ambayo hujulikana kama maeneo nusu, yani half spaces. Kuna wakati husogea pembeni zaidi karibu kabisa na walinzi wake wa pembeni ili kuzuia timu pinzani zenye kupenda kushambulia kwa kupitia pembeni, au kutoa sapoti kwa walinzi wake wa pembeni ili kufanya mshambuliaji wa timu pinzani kujikuta akikutana na uwili dhidi ya mmoja. Hivyo Richard Boadu huzunguka eneo kubwa la uwanja kuliko Bobosi BYARUHANGA. Tofauti ya pili ni mchango wao kwenye kushambulia, kwani kila mmoja ni imara kwenye aina yake ya kuanzisha shambulizi. Boadu hupenda kucheza na wachezaji wenzake kwa kubadilishana pasi fupifupi zinazotengeneza upenyo wa mpira kwenda mbele. Ndiyo maana aliweza kutengeneza maelewano mazuri pamoja na kiungo mwenzie Mudasiru Salifu pamoja na kiungo mshambuliaji Fabio Goma kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi fupi fupi kwenda mbele. Richard Boadu ni miongoni mwa viungo wenye wastani wa kupiga pasi nyingi zaidi kwenye upande wa mpinzani licha ya kucheza kama kiungo mkabaji. Mbali na hivyo, Boadu ni kiungo mwenye uwezo wa kupiga pasi zinazovunja mstari kwenda kwa wachezaji wenzie waliokuwa wamesimama katikati ya mistari. Mbali na hivyo, hupiga pasi ndefu kwenda pembeni kwa mawinga. Kwa Bobosi yeye ni mzuri zaidi kwa kupiga pasi ndefu kwenda kwa mawinga wake, ndio maana alikuwa na maelewano mazuri na Milton Karisa ambaye hucheza zaidi upande wa kulia na pasi za pembeni, yani square passes, na ni mara chache sana kupiga pasi za kuvunja mstari kama wachezaji wenzie watakuwa wanaomba mpira wakiwa wamesimama katikati ya mistari. Bobosi BYARUHANGA amepiga mipira mirefu kutokea nyuma mara nyingi zaidi kuliko kiungo yoyote nchini Uganda. Tofauti ya tatu ni pamoja na kuchezesha timu kutokea nyuma. Boadu ana uwezo wa kuifanya timu iwe na kasi au icheze kwenye miondoko ya chini kutokana na uwezo wake wa kuchezesha timu. Ila Bobosi yeye ni kiungo aliyenyooka, anapora mipira na kuanza kushambulia. Hawezi kuifanya timu ibadilishe miondoko, ila anaweza kuwa na faida katika mashambulizi ya kushtukiza kutokana na pasi zake ndefu. Tofauti nyingine ni kwenye swala la uongozi, kwani Richard Boadu ana sifa za kuiongoza timu, kuwafanya wachezaji wapambane, na pia ni mchezaji anayecheza na kuelekeza. Ndio maana alipofika Asante Kotoko aliikuta haijachukua ubingwa wa ligi kwa miaka 4, lakini ujio wake ulileta mabadiliko hata kwa wachezaji wenzie na kuwasihi wapambane na hatimaye kutoa ubingwa. Baada ya msimu mmoja tu, Boadu alipewa unahodha wa kuiongoza Asante Kotoko akichukua nafasi iliyoachwa na mlinzi Abdul Ganiyu aliyevunja mkataba na klabu hiyo.
Bobosi ni kiungo hodari pia, ila hana sifa za kiuongozi. Hutimiza majukumu yake, lakini akiwa anapokea maelekezo kupitia wakongwe kama Yunus Sentamu na Abdul Lamala. Kuhusu vitu wanavyofanana ni pamoja na kupiga mashuti nje ya 18, ingawa Bobosi ni mpigaji mzuri zaidi akifanya hivyo mara kwa mara. Boadu hapigi mara kwa mara, ila huchagua kutoa pasi kwa wenzie walio kwenye nafasi. Wote ni wakabaji wazuri na wote wanaweza kukokota mipira na kukwepa shinikizo. Kwa uchambuzi huu, unadhani nani ni bora kuliko mwenzake? Napitia maoni yako hapo chini. Mbali na hivyo, usisahau kusubscribe. Asante. Asante.